Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Hivi ni baadhi ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea kujitokeza hapa mkoani Manyara, ambapo nimezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Paul Kasabago, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anaeleza.
Tokea tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 6 mchana huko katika kitongoji cha Frotia katika kijiji na kata ya Kisangani, tarafa ya Mbugwe, wilaya ya Babati, mkoa huu wa Manyara. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Rozina Dismas Mjaidi, huyu ana miaka 48, Mbugwe, Mkristo, mkulima na mkazi wa Kisangaji. Aligundulika akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni upande wa nyuma na mtu mwenye jinsia ya kiume ambaye jina lake halijajulikana mara moja. Tukio hili limefanyika ndani ya shamba lijulikanalo kwa jina la Iduru Farm lenye mazao ya mtama. Marehemu alikuwa na wenzake wapatao wanne wakiwa wanachuma mboga ndani ya shamba hilo ambalo linalimwa uwele. Ndipo alitokea kijana mmoja akamfuata marehemu akiwa ameficha uso kwa barakoa, akachukua panga akamkata chini ya ushahidi wa mwenzake aliyekuwa naye akichuma naye mboga. Baada ya tukio hilo, mwenzake alikimbia akaenda kuwajulisha wenzake wawili waliokuwa mbele yao. Hatimaye wote wakaondoka wakaenda kwa mwenyekiti wa kijiji kutoa taarifa. Mwenyekiti wa kijiji akaja na wananchi wakaja kushuhudia tukio hilo, na kweli wakagundulika kwamba yule mama ameshakatwa na yule muuaji amekimbia. Muuaji mwenyewe alionekana kwamba ni mtu mrefu ambaye kama nilivyosema awali alikuwa ameficha uso wake na ni kijana. Kwa hiyo mashaka yalitupelekea kwa walinzi wa shamba hilo, kwani shamba hilo linalindwa na walinzi ambao siku za nyuma walikuwa wanapiga marufuku watu kuingia kuchuma mboga, na walikuwa wachapachapa viboko wakiwakuta mle. Kwa hiyo hiyo ilitupa mashaka makubwa, na ndiyo maana tulikamata walinzi 7 akiwepo na kiongozi wao wa shamba hilo ili tuendelee kuwahoji na hatimaye tukipata anayehusika atafikishwa.
Nikiripotia Global TV kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.